Shule inayofunza mema na mabaya, dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo.
Tunazidi kusonga mbele na hii movie kali kabisa ya Dunia. Nipende kuambia kwamba karibu sana, lakini huko nyumbani kwa Manyanya bwana, mambo bado ni magumu. Yani hali inazidi kuwa mbaya kadri siku zinavyozidi kwenda. Hii yote ni kutokana tu na Manyanya ana msaliti mke wake. Sasa hii yote inapelekea migogoro au conflict katika familia hii ya Manyanya. Sasa haya yote yanatokea kutokana na Manyanya kuweza kutaka kumfungulia mke mdogo duka. Hii yote inazidi kumchanganya sana mke wa Manyanya, lakini mke wa Manyanya sasa naye ameanza kufanya uchunguzi wake ambao ni uchunguzi yakinifu kuweza kujua ni nani huyo ambaye anataka kufunguliwa hilo duka, na akisaidiwa na rafiki yake. Huyo rafiki yake ndiye anayezidi kutia chumvi ili mradi tu mambo yazidi kuwa makubwa. Lakini kwa upande wa mke wa Manyanya, yeye ameamua kunyoosha mikono. Sasa huku upande wa pili kwa Cindy, napo bado mambo ni magumu. Yani Cindy bado ameendeleza kuweka msimamo wake ule ule ambao bado yuko nao, huku akiendelea kusema kwamba ataendelea kusimamia msimamo wake ule ule. Na Amani alikuwa amekuja nyumbani kuweza kumpitia ili mradi tu waweze kwenda kanisani, lakini Cindy amesema haitawezekana yeye kwenda huko kanisani, maana amefanya kila kitu kwa ajili ya Amani, lakini Amani tunaweza kuona kwamba ameishia tu kumuumiza. Sasa ni swala gumu sana kuweza kubadilika na kurudi kama zamani. Sasa huyo Amani amekuja kumchukua ili mradi tu aweze kwenda kanisani na kuhudhuria ibada ambayo inatarajia kufanyika huko kanisani. Sasa Cindy anapozipokea zile taarifa anamwambia kwamba mimi kwa sasa hivi sina dini, maana nilikupenda wewe na ulinikuta na dini yangu, lakini kwa upendo wangu wote nilijaribu kubadilisha dini ili mradi niweze kukufurahisha wewe, lakini wewe haukuridhika na ukaenda kwa wanaume wengine. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kubwa sana katika hii movie ya Dunia kwamba mwanamke anapokupenda unatakiwa umpende kwelikweli na usiweze kumsaliti. Sasa tunaona kwa Cindy ameshaweza kuvunjika moyo na ameweza kukata tamaa kwamba kile kitu ambacho kimeweza kumtokea anaamini kwamba vinaweza vikajirudia. Kwa hiyo ni amekuwa na moyo mgumu kuweza kurudisha kwa Amani ili mambo yazidi kuwa mazuri. Sasa Amani ambaye anaonekana katika tamthilia hii ni mchungaji sana, yani anaonekana na mambo ya kidini dini sana, lakini kwa upande wa Cindy yeye kwake ni tofauti kabisa, yani hayo mambo ya kidini ameweka pembeni kabisa, haamini hata kidogo. Na hii yote aliamua tu kujifanya kama vile anaamini amini, akaamua kubadilisha dini ili mradi tu amfurahishe Amani. Lakini Amani anaonekana kwamba akimchiti huyu Cindy. Sasa Cindy safari hii amekuwa mzito hatari, yani ameplay part yake vizuri na ameamua kusimama kama mwanamke, yani msimamo wake uko pale pale, amtaki Cindy, yani amtaki Amani, ya kwamba sasa hivi yeye anachokiamini ni hela tu, yani aamini kitu kingine tofauti na hela ya. Kwa hiyo tafsiri yetu inazidi kuwa nzuri. Nipende kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia Movie 255, basi hakikisha kwamba unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili tuzidi kuwa pamoja na tuzidi kuwaletea vitu vizuri kila siku. Na sasa bwana, movie yetu inazidi kusonga mbele, ikiwa ni sehemu hii ya 91, sehemu kali kabisa. Nipende kuambia kwamba share kwa watu wengi zaidi, lakini pia like ili familia izidi kuwa kubwa na tuzidi kuwaletea vitu vizuri kila siku. Sasa tunaona kwamba huko nyumbani kwa Manyanya bado mambo ni mazito, baada ya Manyanya kuweza kutaka mke wake aweze kufurahi, yani kurudi katika hali yake, lakini bado mambo ni magumu kuweza kumrudisha. Sio rahisi kivile kama unavyoweza kufikiria, maana wanawake wakiamuaga mambo yao bwana inakuwa ni ngumu. Kwa Manyanya ni kama vile ameweza kuyakanyaga, lakini anajitahidi sana kuweza kumrudisha mke wake katika lile tabasamu la zamani ambalo alikuwa nalo siku zote. Lakini kwa upande wa mke wake inazidi kuwa ni ngumu kuweza kurudi kwa sababu anaonekana kukosa furaha, kukosa amani, anahisi kwamba anaenda kumpoteza Manyanya, lakini Manyanya yeye anajua anachokifanya, na siku zote wanaume sisi waga hatutulii na mwanamke mmoja. Kwa hiyo ndio kitu anachokifanya Manyanya hapo. Kwa tunaona Manyanya kwamba anajaribu kumbembeleza mke wake ili mradi tu aweze kurudi na aweze kumsamehe na mambo yazidi kuenda vizuri kama awali. Lakini kwa upande wa mke wa Manyanya bado mambo ni magumu. Je, sasa haya yote yataweza kurudi kama zamani na familia na maelewano yale ya awali yaliyoweza kuwepo yataweza kurudi kama zamani? Haya yote tutaweza kuyajua huko mbeleni, lakini kwa sasa hivi hali ambayo iko kwa Manyanya pamoja na mke wake ni hali mbaya sana. Lakini huku kwa Cindy pamoja na Amani bado mambo ni magumu, maana Cindy amesimamia msimamo wake ule ule, na sasa ameamua kusema kwamba yeye ana dini yoyote, yani aamini kuhusu masuala ya dini, yeye anachoamini ni pesa tu, yani anaiabudu pesa.
Kwa hiyo Cindy kwa sasa haamini kitu chochote tofauti na pesa, yani anachoamini kwamba wanaume wote ni waongo, yani haamini kitu chochote. Aliweza kumwacha mume wake ambaye alikuwa anampenda kwa dhati ili mradi tu awe na huyu, lakini yote kwa yote huyu naye ambaye alionekana ni baba mchungaji, lakini kumbe anakula kondoo, yani anasali na kufunga na maombi yote, lakini nyuma ya pazia huku alikuwa anafanya vitu ambavyo sio vizuri kwa Cindy. Lakini Cindy aliweza kuvumilia na kuweza kukaa naye kipindi chote hicho. Lakini kwa upande wa Amani, japokuwa anaonekana kwamba ni mtu sana wa dini, hakutaka kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja, lakini safari hii tu alikuwa anataka kwamba waende wakashiriki ibada na waweze kuweka mambo yao sawa. Lakini kwa upande wa Cindy imekuwa ni tofauti kabisa. Cindy ameweza kubadilika, yani sio Cindy yule wa kipindi kile, yani ameweza kuplay part yake vizuri, na sasa hivi ameweza kuweka msimamo wake imara na kusema kwamba yani yeye na Amani basi yani imetosha. Lakini kwa upande wa Manyanya huku bado anazidi kujenga familia yake na kuzidi kuiweka katika utulivu na amani ile ile. Lakini kwa upande wa mke wa Manyanya bado mambo ni magumu, yani inakuwa ni ngumu sana Manyanya kuweza kurudi kule alikokuwa awali, yani na ile furaha ambayo alikuwa nayo basi kuweza kurudi kama mwanzo. Lakini haya yote yanatokea kutokana na mke wa Manyanya kuweza kufanya uchunguzi au utafiti yakinifu kuweza kujua ni nani huyo ambaye anaingilia familia yake. Anazidi kuumia huku maswali mengi yakiwa kichwani mwake. Lakini upande wa pili tunaona kwamba rafiki wa mke wa Manyanya akimshauri kwamba aweze kuachana na Manyanya kutokana na Manyanya ana mtu mwingine na anampotezea tu muda. Lakini mke wa Manyanya tunaweza kuona kwamba bado amesimama kwenye msimamo wake na amesema kwamba haya yote yaweze kuisha, ifike mwisho tu. Kama huyo mwanamke anafunguliwa saluni au anafanyiwa kitu chochote, basi ni sawa tu, yote ameweza kuyakubali kwamba yaweze kuisha tu na mambo yaendelee kama zamani, maana kadri anavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kumuumiza moyo awe mke wa Manyanya. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwamba tunaweza tukawa tuna marafiki ambao ni wale marafiki negative, yani wanashauri ushauri ambao ni mbaya, yani sio mzuri, anataka utoke wewe ili aingie yeye katika ndoa yako. Kwa hiyo haya ndo tunaojifunza katika tamthilia hii nzuri inayozidi kusonga mbele. Nipenda kuambia kwamba kama ndo mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia, bado hujachelewa. Hakikisha kwamba unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia hakikisha una share kwa watu wengi zaidi, una like na comment ili familia hii ya Movie 255 izidi kuwa kubwa kinoma noma. Nipenda kuambia tukutane tena wakati mwingine. Je, Manyanya pamoja na mke wake wataweza kuelewana ama la? Na Cindy pamoja na Amani mambo ataweza kukaa sawa kama zamani ama conflict baina yao wawili itaweza kuendelea? Nipende kuambia bye bye, tukutane tena wakati mwingine. Ciao.